Imekuwa ni dharau. Sema hii mechi tunafungwa mechi ya tano mfululizo. Sasa kila siku sisi ni dharau. Sisi hatuwezi kufungwa mara tano mfululizo. Hizi ni dharau bwana.
Labda kipi ambacho kimepelekea ninyi?
Yaani hizi ni dharau tu.
Hii mara sita hii bro, mara sita sio mara sita hii. Yaani toka uongozi wa Mungu ingia madarakani mara sita tumefungwa mfululizo.
Yaani unajua mtu unakosa hadi cha kuongea. Mashabiki tunaambiwa leo mechi ipo, tunakuja tunakata tiketi, tunakuja watu yani
Sasa kwa naogopa ogopa ni sio hata tarehe 8 tarehe 8.
Shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya
mambo mengi tu, mambo mengi tu, mambo mengi.
Labda uongozi umechangia?
Lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze kwa mpira, lazima tuweke hela jamani. Lakini hizi ni dharau.
Ni hamjaweka hela.
Si hatuwezi kufungwa mechi sita mfululizo kwa kweli.
Sita. Sita.
Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela. Ekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanaluka luka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanalegesha huku.
Huu mpira
Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wana Simba tunaumia, lazima viongozi wajitathmini.
viongozi utatira hapo kwenye uongozi.
Wajitathmini, wajitathmini kweli kweli. Walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tuloambulia. Tumekuwa mwaka wetu tu mafanikio mafanikio, bila makombe hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tena.
Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa? Lakini hata penalty mimi nimeiona penalty, lakini nitaenda kuiangalia vizuri. Kwenye nini? Maana uwanjani likikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja wametuambia dabi hawajatangaza kama ipo, hamna, wameficha, hawajatutangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani?
Kwa hiyo ni
Tunakuja tunaruhusiana goli mbili tena jamani kweli.
dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini.